Pelekwa mbele.
Irate residents of Kambi Juu and Kulamawe villages on the outskirts of Isiolo town held demonstrations at the Isiolo police headquarters protesting a rise in criminal activities. The protest followed the killing of 25-year-old Isaac Mutethia, who was shot on Christmas Day outside a popular local joint. Residents accused police at both Kambi Juu and Kulamawe posts of inaction, citing recent break-ins and thefts targeting local businesses.
Wanatulaza kwa kaburi ya guni.
Haki yetu si hao, si ndio kuja kutetea nini zetu.
Tumekuja malalamishi, mnatuambia tu.
Hao wenye wamebeba hizo bunduki haramu, kwani wanaishi nchi gani ambaye si Kenya, ambao hawezi fuatiliwa, sheria iwafikiwa huko penye wako? Na hapa ni ya kwamba si bunduki inaua watu, ni watu ndio wanaua watu. Isiolo yani kutoka kambi ya juu, kutoka kambi ya juu Kulamawe area. Hakuna, huwezi fuga kuku, huwezi fuga ng'ombe, huwezi fuga mbuzi.
Huwezi weka stock mzuri ya kazi.
Yani hata sherehe yako ukipiga unauawa. Yani kifo kwetu imekuwa kama ni kitu ya kawaida kwetu.
Tunasikia uchungu sana kupoteza mmoja wetu kwa sababu hatuna security. Wamelalisha sana kila siku, lakini wamama tei wakipika tei wanakamatwa return kila siku. Lakini sasa tukisikia jamaa amekufa hakuna justice, hawezi ongea. Jamaa ameuliwa mbele yao, hawaongei.
Murkomen, kazi yako tujaona kabisa. Isiolo kila mahali ukisikia mali inaenda, kuna kijana mmoja juzi alipigwa risasi na mbuzi imeenda, ako na alama mpaka sasa bado hajapona.
Ijafuatiliwa, ijafuatiliwa.
Haijafuatiliwa. Sasa hii ndio huyu kijana wetu wa stage moja amepigwa risasi na amefariki. Na huyo kijana ingali ni yeye peke yake ndiye kwa mamake.
The Kahawa Anti-Terrorism Court has released a Turkish refugee.